Beteli. Ni kusema kwamba ile masanamu ilikuwa ni sanamu tu representation, lakini nyuma ile sanamu kulikuwa mashetani. Ndio maana niko natafuta kusema, na kama Biblia inasema tena kwenye tulisoma kwa hii 2 Rois chapitre 17 verset 41, nilisoma kwa ufupi kwa sababu gani? Ukiangalia Biblia katikati, kwa sababu mimi nasoma, wewe mwenyewe utanifuata, soma yote. Biblia inasema kwamba wakati fulani Mungu alianza kutuma masimba ikaanza kuua watu. Na boba akapeleka habari kwa mfalme wa Asuria, wakasema Mungu wa ile nchi anaanza kutuma manyama kuanza kuua watu. Biblia inasema kwamba ule mfalme akatuma kohani, na ule kohani alikuwa tu Mubalawi. Na Biblia inasema ule kohani akaenda kufundisha watu. Aba watu bakakuwa banafanya nini? Banaogopa Mungu. Na Biblia inasema banafanya nini? Banaabudu sanamu zao. Ni kusema paka leo hii kuko batumishi ya Mungu beko nakia banahubiri neno la Mungu, na nyuma ya kuhubiri neno la Mungu pahali bako banatumika na roho ya Mungu, banatumika na roho ya mashetani. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya pili mstari wa 13 hadi 16 inasema hii habari. Inasema na kujua kwamba unaweza kuwa unashika neno langu, lakini pia uko unaikala katika kiti ya mashetani. Ni kusema kwamba mtu unaweza kuwa unatumika, shetani ni roho. Mtu unaweza kuwa unatumika mbele ya watu, unaonekana kuwa kama uko mtumishi wa Mungu, lakini kumbe nyuma uko unatumika na roho ya mashetani. Niko natafuta kuelezea wewe mtumishi mwenzangu, kama kweli uko na wito wa Mungu, kama Mungu alikuita, usipate wakati wa kusema utumikie mashetani. Uache Mungu mwenyewe alikuita, uache Mungu mwenyewe alikupatia wito. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel chapitre 8, katika chapitre 8 ya kitabu cha Ezekiel verset 14 jusqu'à 16. Verset 14 inasemaka hivi. Biblia inasema pale ya kama tazama wanamke wanapiga magoti weko wanamulilia tamiuzi. Na verset 16 inasema kwamba akaona wazee 25 wala 25, wazee 25 ndio Biblia inasema pale. Na inasema kwamba walikuwa katika kiwanja ya hekalu, na tazama bote beko banapigia magoti banaomba jua, lakini migongo yabo inatia nini? Inatia kwa mazabao. Migongo yabo iko kwa mazabao. Ni kusema hivi, niko naenda mwile ile njia moja. Kuko mwingine ni mtumishi wa Mungu, eko nasimama ndani ya kanisa, eko nasimama anahubiri, na wakati anahubiri kumbe ahubiri kuroho ya Mungu, lakini kumbe eko anahubiri kuroho ya mashetani. Anafanana eko mbele ya Mungu, kumbe mgongo wake, kumbe sura yake iko fasi ingine. Anafanana eko mbele ya Mungu, kumbe roho yake iko fasi ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tena tuko tunaendelea kuhubiri njia, tuko natafuta kutia nguvu kwa wewe ambaye unaweza kuwa juu ya maisha, unaweza kuwa pale juu ya celebrity ya hii dunia, juu na wewe usikilike mu hii dunia. Hapana, Mungu wetu anainua kwa wakati, na Mungu wetu anakuwa anabariki, Mungu wetu anakuwa anainua kwa wakati. Usitake kuacha njia ya Mungu juu tu ya celebrity ya hii dunia. Hii dunia hii yote yenyewe unaona utaiacha tu. Yote yenyewe unaiona utaiacha, yote unaiona mwi dunia utaiacha. Nasema be yote yenyewe unaiona utaiacha. Bado yote batakusifu kama unajua, lakini siku moja na wewe hautakuwa. Biblia inasema katika sura 6 ya kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes chapitre 6, Biblia inaendelea kusema nini ku verset 6 à 7? Biblia inasema kwamba hata bakuongezee 2000 ya kuishi hapa kudunia, hautatoshekaka na utashiba, na utaendaka tu kwenye batu yote wanaendaka, manake na wewe tu utakufa tu. Ni kusema kwamba uko naishi hapa kudunia kwa wakati. Sasa usitake kufanya nafsi yako siku yenyewe utakuwa iteseke, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko natafuta kusema kwamba Biblia inaendelea kusema hivi juu ya mtu mmoja Yeroboamu alifanya taifa mzima inapotea. Juu ya mtu mmoja Yeroboamu taifa mzima ilipotea. Biblia inasema kwamba mfalme wa Asuria alileta watu kutoka Babeli akabatia pa nafasi ya wana wa Israeli. Unaona sasa kosa ilianzia wapi? Kosa ilianzia kwa Yeroboamu. Yeroboamu anaenda kufanya kizazi kizima kinapotea. Na ndio maana tuko tunasema tena, kama leo kuko watumishi benye bako banasimama ndani ya kanisa, banaonekana kufundisha, banaanza kutia presence ya culte ya bitu benye bikuaki, banaanza kuonesha mazabao. Ni kusema na tukusema mazabao ni kusema njoo ile culte. Mazabao sio ile mumbare yenye batu banapitaka mbele kuhubiri, hapana. Mazabao ni wakati batu banaikala kusimama kufanya ibada, ndio maana banaita mazabao. Ni kusema lie ambao batu beko banafanya ibada, njo kwenye banaita mazabao.
Leo watu beko nasimama banajipermettre kuanza kufanya bitu benya bistahili mu Nouveau Testament. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwa wakati wa mwisho kutasimama mafundisho ya uongo, na Biblia inasema jua ile mafundisho watafata sana batu wa mingi, batu wa mingi batabafata. Josi Biblia inaendelea kusema pale itakuwa jua nini batumikie jua faida yao wenyewe, mafundisho ya mademo ndio Biblia inasema pale. Katika wakati wa mwisho watu batajitenga na mafundisho ya kweli na batakuwa wanafuata mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema pia katika Petro wa pili sura yake ya pili mstari wa kwanza na wa pili, Biblia pale inasema bien, inasema kama katika wakati wa mwisho kutasimama mitume, ndio Biblia inasema, na wanabii wa uongo. Mitume na wanabii wa uongo. Nasema tena mitume na wanabii wa uongo. Nikisema mtume maana ni kusema mtu mwenye anaweza kuwa anaanzisha born, mwenye anaweza kuwa anasema mimi natafuta kuanzisha kanisa la Mungu wetu hapa, kumbe anatafuta kuanzisha kanisa, ile kanisa yenyewe kwa anaanzisha, kumbe pia kwa anaenda anaingiza kiti ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko natafuta kusema Mkristo wa kweli anakuwaka makini na mafundisho. Mkristo wa kweli anakuwaka makini. Sio kila mtu ndio anaweza kuwa anamfuata. Sio kila mtu juu namuona hivi ni mtaratibu yuko anahubiri neno la Mungu, makini kusema ile mafundisho yake ni kweli. Hapana. Leo watu banaanza kuingiza vitu vyenye bistahili maandiko. Leo watu banaanza kuingiza saa wakati yenyewe banaingia makanisa banaanza kuingiza vitu ya mubaya. Leo hii Biblia inakuwa nasema kwamba kama hata tuko tunasoma Biblia leo tunakuwa tunaona katikati ya makanisa bengine banaanza kulomba pesa ya kusema pour que hii mai njoma ya 10,000, hii mai njoma ya 20,000, wala hii njoma ya $10, hii njoma ya $20. Mwingine juu apite ku unabii il faut alombe pesa, il faut ulete 50,000 shele, il faut ulete $50 juu ya pesa. Mtu uko naenda juu tu upite ku unabii bakutabirie, juu tu bakutabirie il faut ulombe pesa. Na bingine bila tu vile bingine banaanza kufanya na bitu bya Ancien Testament banakuwa banabifanya mu Nouveau Testament. Biblia gani ile inasema vile? Eske kuko Biblia inasema vile bitu benye Yesu Kristo akufanya na wewe unaweza kubifanya mu Nouveau Testament? Bitu benye ba Petro benye tunafata, bitu benye Paulo akubifanya, wewe unataka kubifanya mu Nouveau Testament? Biblia inasema nini? Biblia inasema mu chapitre 15 ya Matthieu verset 1. Biblia inasema nini pale? Biblia inasema wakati wanauliza Yesu Kristo juu ya mitume yake walikuwa wanakula bila kunawa maji, Yesu Kristo alibambia pale mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukishuka yote unasoma. Biblia inasema pale, ndio kwenye Biblia inaendelea kusema ya kama Biblia inaendelea kusema pale ya kama munaacha kufata amri ya Bwana wala Mungu juu tu ya tradition yenu wala tu juu ya asili yenu ya mababu. Na njo kwenye Biblia inaendelea kusema ma verset 19 kule. Njo kwenye Biblia inaendelea kusema bitu bibaya mimi natoka kuroho ya watu. Ni kusema bengine beko naenda banasema, njo kwenye inaendelea kusema batu beko banaonekana kukinywa banamsema, lakini ndani ya mioyo yao beko mbali na yeye. Njo yenyewe tunaendelea kusema hapa tena. Ndi kusema kama kuko benye kumutangaza kukinywa, benye kumubiri Yesu Kristo, banaonekana kumbe ni Bakristo, kumbe habeko Bakristo, beko banatumikia mashetani, kumbe beko Bakristo banatumikia masanamu. Sawa sawa na hapa batu benye Biblia inabambia hapa ya kusema walikuwa banaogopa Mungu na banatumikia mashetani. Kama Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wa 13 hadi 16 inasema juu ya nini? Sinasema juu ya batu benye beko pia mwile ile njia. Beko banaonekana kuhubiri Yesu Kristo, lakini kumbe huku nyuma beko banatumikia na roho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Niko natafuta kusema nini? Na ndio maana naendelea kusema tena kadiri tu kisi Biblia inatuonesha. Biblia inatuonesha mkitabu cha Waebrania. Biblia inasema kwamba mkitabu cha Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 12 inaendelea bien hadi 13, 14, 18, 15. Biblia inaendaka inasema pia. Biblia inaendaka inasema juu ya kitabu kenye neno Mungu alikuwa anasema katika kitabu cha Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 31 hadi 34. Biblia inasema bien Jérémie chapitre 31 verset 31 jusqu'à 34. Biblia inasema agano yenye Mungu alikuwa anasema ataonesha mu Nouveau Testament kama atabadilisha. Biblia inasema mie tabadilisha agano, sio kama ile yenye nilifanyaka katika mlima wa Sinai na baba zenu, hapana. Lakini siku zinakuja mbele, njoo hapa kwenye tunasema ku Jérémie chapitre 10 verset 12 ukishuka yote. Ndio kwenye Biblia pale vile inaendaka inasema kama Biblia inaendaka pale inasema kama siku zinakuja, kama bado hayakuja, alikuwa anasemaka hivi. Ni kusema mu Nouveau Testament hatuwezi tumikisha benye batu balibifanyaka mu Ancien Testament. Hapana, sie tuko chini ya grâce, sie tuko chini ya neema. Kuko tofauti kati ya neema na sheria na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kuko tofauti kati ya sheria, rehema na rehema. Sheria iko pale juu ya kuhukumu mutu, na neema iko pale juu ya kusamee mutu kwa makosa yenye anafanya. Ndio kusema bana kufavorize.